Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Unadhani unaweza kumtambua mwanamke bikra bila hata kumvua nguo? Hapa kuna ishara 7 za kawaida za mwanamke bikra. Tabia ya tahadhari. Mwanamke bikra mara nyingi huwa makini na tahadhari kwa mwili wake. Ana hisia za kimaumbile na kujiweka mbali. Mara nyingi hakuwa na urahisi wa kuingia katika mashindano ya kimwili kwa haraka. Hisia za msisimuko wa kawaida. Ana hisia za kimaumbile zinazojitokeza kwa urahisi. Kushtuka, kicheko cha ghafla au kukosa raha pale tu anapokumbana na hali ya kimapenzi. Mnyororo wa kimwili alionao au ulio imara. Mwili wa mwanamke bikra mara nyingi una mnyororo thabiti. Misuli midogo ya uke na tumbo huonekana kuwa imara, haina ustawi wa kuzidiwa mara kwa mara. Msisimko wa asili wa kike. Mara nyingi mwanamke bikra huwa na msisimko wa asili ya kiko na kike. Kuna mnyororo wa kipekee wa harufu na mvuto wa kike wa asili ambao hufanywa kwa mwili kuwa huru kutoka kwenye virutubisho vya mwili wake au kwa mwili wa kiume mara nyingi. Tabia ya kutojisalimisha kirahisi. Ana hofu ya hatari za kimwili na mara nyingi hujilinda kimaumbile, akiwemo kutoonyesha hisia zisizo za lazima kwa haraka. Uzuri wa hali ya mwili. Hali ya ngozi, sura na muundo wa mwili kwa ujumla huonyesha afya ya kike na kinga ya mwili inayoshikilia thamani ya bikira yake. Ushirikiano wa mwili na hisia. Mwanamke bikira huwa na hali ya kipekee ya mwili, huendana na hisia. Anaposhirikiana kimapenzi, mwili wake unabadilika taratibu na kwa asili, tofauti na mwanamke aliyeingiliwa mara nyingi au aloingiliwa mara kwa mara. Mafunzo yake ni nini? Hizi ni ishara za kimaumbile na tabia ambazo zinaweza kugundulika bila kugusa au kuangalia uke. Bikira ni ishara ya afya, thamani na heshima ya mwili wa mwanamke. Na ndio maana mwanzo nikauliza swali, je, yawezekana kumtambua mwanamke ambaye sio bikira bila kumfunua nguo? Ndio maana sasa nakupa kitu ambacho kilichokuwa kinakusababisha wewe ukimuona tu kwa sura, kwa maumbile na kwa hisia alizonazo, unaweza ukatambua mwanamke huyu ni bikira. Sio bikira zile ambazo za wanawake ambao anakuambia yeye ni bikira, kumbe tayari kashaingiliwa kimwili zaidi ya mara 50 kidogo. Ndio maana nikamwambia hizi nilizozitaja hapo juu ndio ishara za kimaumbile na tabia ambazo zinaweza kugundulika bila kuguswa au kuangalia uke wa mwanamke, bila ishara ya afya, thamani, heshima ya mwili wa mwanamke. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi katika mambo haya ya mahusiano ya ndoa.